Mtazamaji, mpenzi mtazamaji, rafiki mpendwa katika Bwana, ndugu Mtanzania na hata yule ambaye uko nje ya Tanzania, tunakupenda kwa jina la Yesu na tunakusalimia kwa jina la Yesu tena majira ya haya ambayo Mungu tena ametupatia kuweza kuonana katika kipindi cha Mungu Mwenye Nguvu ambacho Mungu ametukirimia kupitia kipindi hiki, na wewe ujifunze na upate marupurupu ambayo wengine tunayapata. Unajua kuna marupurupu ya kiroho ambayo wengine huwa tunayapata. Sasa tunapenda kummegea na ndugu mtazamaji kusudi na yeye aweze kupata madini adimu, vitu adimu vya kiroho. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, tunakushukuru tena kwa kuwa pamoja nasi jioni ya leo au majira haya ama mida hii, siku nzuri kabisa, siku ambayo imetukuka, siku ambayo Mungu ametujalia neema. Na jioni ya leo tuko na kuhani hapa, Kuhani Esther. Kuhani, hebu naomba kidogo msalimie ndugu mtazamaji, umwambie mawili matatu na kisha tuweze kumwegea madini adimu ambayo yanatoka katika madhabahu ya Loeva, kwa sababu hiki kipindi cha Mungu Mwenye Nguvu kiko chini ya udhamini wa madhabahu ya Loeva, chini ya kuhani wa Yesu, Kuhani Eliah Abel Haule. Na ni kipindi ambacho kwa kweli pia na wewe ndugu mtazamaji unapokifuatilia kinakuwa kinakumegea vile ambavyo tunakuta sisi tumeshavipata, tunaona tusio wachoyo. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu akaona kwamba hapana, ni vizuri na watu wengine wapate kitu ambacho kinakuwa kinapatikana madhabahuni. Yawezekana kwa wakati ule au hujawahi kujaliwa kufika Loeva, lakini kupitia kipindi hiki kuna vitu unajifunza na kuna vitu Mungu anakupatia vitu adimu kutoka madhabahu ya Loeva. Karibu sana na Mungu akubariki. Karibu Kuhani Yesu, umsalimie ndugu mtazamaji.
Asante kwa Lucy, ninashukuru nashukuru kwa kunikaribisha. Ni kwa neema zake Mungu hata sasa tunaishi. Karibu sana ndugu mtazamaji katika kipindi chetu pendwa cha Mungu Mwenye Nguvu, ili upate mafundisho kutoka madhabahu ya Loeva Ministry kupitia Kuhani Eliah Abel Haule. Karibu.
Amina. Ndugu mtazamaji, tunamtukuza Mungu sana kwa sababu Kuhani Esther, kuna somo tulilipata siku ya tarehe 31, yani Jumanne ya tarehe 31 mwezi wa 10, yani ilikuwa ni Jumanne ya mwisho wa mwezi kabisa na ambayo haiwezi tena ikajirudia. Na kuna somo zuri sana ambalo tulijifunza, ndugu mtazamaji, tulipata somo zuri sana. Kuhani wa Yesu alifundisha kuhusu kuondoa nguvu za giza zinazokusumbua au zinazokutesa. Kuna mambo mengi kupitia nguvu za giza. Unajua mtu mwingine akisikia nguvu za giza anajiuliza nguvu za giza ndio nini? Nguvu za giza jamani ni mashetani, mapepo na vitu vyo, yani ni jumla ya nguvu ambazo hazina usalama kwa mwanadamu. Yani hazina usalama na wewe kabisa ndugu mtazamaji. Kwa sababu nguvu za giza, kwanza giza ina maana ni nguvu ambazo zinatenda kazi kwenye giza, hazina nuru hata kidogo. Siku ya Jumanne tulikuwa na somo zuri ambazo ni kuondoa nguvu za giza katika maisha yako, zile nguvu za giza zinazokutesa, aidha kwenye biashara, aidha kwenye familia, aidha kwenye masomo yako, aidha kwenye mipango yako, lakini ni nguvu za giza. Inawezekana hata kazini tu nguvu za giza. Unajua kuna watu hata ofisini inakuwa ni issue. Yaani wakishaingia, kwa sababu kuna nguvu za giza pale, mwanangu, inakuwa ni tabu kukaa. Kiingia tu unaona ofisi chungu, jasho si jasho, unaona hata hewa haupati. Lakini mtu wa Mungu akafundisha kwa awali, akatamka akasema, tukaangalia pia katika kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 9, alifundisha kuhani wa Yesu alifundisha akasema, sisi ni jengo la Mungu na sisi ni shamba la Mungu. Na sisi yani wanadamu, yani yule mtu ambaye umemwamini Yesu, unakuwa ni jengo la Mungu ama unakuwa ni nyumba ya Mungu au unakuwa ni makao ya Mungu. Kwa sababu gani? Roho Mtakatifu anakaa ndani yako. Sasa Roho Mtakatifu akikaa ndani yako, maana yake nguvu za giza lazima uzishughulikie. Ndio maana akafundisha kuondoa nguvu za giza zinazokusumbua ama zinazokutesa katika maisha yako.
Kuondoa nguvu za giza zinazokutesa. Utanisomea kile kitabu cha waraka wa Korinto wa kwanza sura ile ya 3 na mstari ule wa 9. Tusome pale.
Nitasoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 3 na mstari wake wa 9 Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Maana si tu wafanyakazi pamoja na Mungu.
Maandiko yanasema sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu,
Ninyi ni shamba la Mungu, ni jengo la Mungu.
ninyi ni shamba la Mungu, ni jengo la Mungu.
Amina.
Mungu akubariki sana.
Kwa hiyo Kuhani Esther, unaweza ukatugusia kidogo, kwa sababu wakati mwingine niseme hivi kabla sijakukaribisha, niseme hivi. Unajua shetani huwa haingii tu kwa mtu kwa kumforce.
Kabisa.
Shetani kwa sababu ana hila, kwa hiyo huwa anatumia hila kuingia ndani ya mtu.
Ndiyo. Ndiyo.
Ama zile nguvu za giza, mtu anaweza kapachikwa manguvu ya giza kwa sababu kuna sababu imesababisha, ama kuna mlango umetokea.
Ndiyo. Umetokea.
Sasa tukisoma katika maandiko matakatifu, tukiangalia katika ile kitabu kile cha Yakobo, Bwana, unakumbuka ile Yakobo 4:7 anasema basi mtiini Mungu, mpingeni nani?
Ndiyo. Mpingeni shetani naye atawakimbia.
Shetani, naye atawakimbia. Sasa unajua nguvu za giza bila kuzipinga haziwezi kukimbia. Hebu Kuhani Esther, ni tusaidiane hapo kidogo. Unazipinga pingaje nguvu za giza? So mtu mwingine anasema basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia.
Mungu, mpingeni shetani atawakimbia.
Anapinga vipi?
Kwa kweli Kuhani Lucy, asante kwa kunikaribisha nami hata niweze kuchangia. Nguvu za giza zinapingwa kwa namna gani? Utampinga shetani kwa jinsi wewe mwenyewe ukimkubali kwanza Yesu Kristo. Ukikubali kubadilika, kwa sababu nguvu za giza zinafuata mahali ambapo zinaona kwamba ni peupe. Unakuta hamna neno ndani yako, hamna maombi, haujishughulishi na mambo yoyote ya Mungu. Zile nguvu za giza zinaingia, zinaweka makao pale, kwa kuwa zimepata nini?
Nafa.
Mpenyo. Zimepata mpenyo na zikaweza kuingia.
Amina. Ndiyo.
Lakini mpendwa mtazamaji, ukiwa ni mtu wa kulisoma neno, ukataka kumjua Yesu, huyu Yesu ni nani? Huyu Yesu anafanana vipi? Zile nguvu za giza zitakuachia, zenyewe zitakimbia, kwa kuwa jina la Yesu, jina la Yesu ni moto. Jina la Yesu ni moto, na neno lenyewe ndio Yesu mwenyewe.
Ndiyo. Ndiyo. Amina.
Kwa hiyo ukiwa ni mtu wa kupenda kusoma neno la Mungu, lile neno la Mungu linaingia ndani yako, linakutakasa, linakuuisha, linakufungua, na hizo nguvu za giza zinakimbia. Shetani hakai mahali penye neno. Unajua hata Yesu alimshinda shetani kwa neno.
Ndiyo.
Alimshinda shetani kwa neno, hata akamkimbia, akaona hapa sipawezi, huu ni moto. Kwa hiyo neno ni moto.
Ndiyo.
Neno ni moto wa kumkimbiza shetani na kumteketeza kwenye maisha yako. Hivyo nguvu za giza, penda sana kusoma neno la Mungu, penda sana kusikiliza mafundisho ya Mungu. Hata ukija Loeva Ministry ukaweza hata utapata mafundisho kutoka kwa kuhani wa Yesu, Kuhani Eliah Abel Haule, ambaye Mungu anamfunulia mafundisho, anamfunulia mafunuo ya ajabu na anafundisha neno. Akikufundisha neno, hakuna kifungu kitakachobaki salama ndani ya maisha yako. Hivyo penda kusoma neno, penda kusikiliza mtumishi wa Mungu.
Naomba utanisomea na kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 2 na mstari ule wa 4. Tusome pale.
Nitasoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 2 na mstari wake wa 4, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu. Amina.
Bwana Yesu atusaidie sana. Maandiko yanaweka wazi kabisa, usikilize kwa makini. Na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno yenye hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu, ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu. Amen. Unapoongea maneno yaliyojaa Roho Mtakatifu, Yaliyojaa imani, yaliyojaa utukufu, unasababisha Roho wa Mungu kuwepo kwenye hayo maneno. Amen. Kwa hiyo inatupasa sana kutafuta uso wa Mungu, tuweze kuwa na maneno ambayo yataruhusu Mungu kujaa ndani yetu. Haleluya. Yataruhusu Mungu kumiliki maisha yetu. Amen. Nguvu za giza zinatesa. Nguvu za giza zinatesa. Maana ya kutesa, maana yake zinataka zikuonee. Kuwa makini na mateso yanayorudia rudia. Roho ambazo inatakiwa uzivalie njuga. Amen. Yaani usizibembeleze, usizione ni za kawaida. Adui anapokuja katika maisha yako, anakuja kwa nia moja, kwa lengo moja, la kuaibisha, la kuua, la kuharibu, la kuhakikisha ya kwamba hupati matokeo yote katika maisha yako. Sema amina, ubarikiwe.
Yaani akifundisha haya masomo hakika utafunguliwa kwa kupitia tu YouTube channel yetu. Tunapatikana katika YouTube, unaandika Loeva Ministry Kuhani Eliah Abel Haule, utakutana pale na mafundisho mbalimbali. Kuna maombi ya rehema, kuna maombi tofauti tofauti. Vifungo, kama una vifungo vya nguvu za giza vinakwenda kufunguka na kuwa huru kabisa. Hivyo mpendwa mtazamaji, karibu uje upokee neema ya ajabu kutoka kwa Yesu kupitia kuhani wa Yesu, Kuhani Eliah Abel Haule.
Na pia Kuhani Esther, kuhani wa Yesu alifundisha akagusia katika ile Waibrania 4 mstari ule wa 12. Pale ndugu mtazamaji, unaweza ukapekua pekua humu, anasema neno la Mungu li hai tena lina nguvu.
Nguvu
Yaani neno lina nguvu, linaweza kupenya hata ndani ya nafsi na katika roho na likagawanyisha. Yaani lile neno linapenya, linatimua timua, linatibua tibua nguvu za giza zilizojificha ndani yako.
kabisa. Ndiyo.
Hata kama ni magonjwa yamekamata afya yako, neno li hai.
Amina. Amina.
Na mahali pengine katika ile Zaburi ya 119 mstari ule wa 111 anasema, moyoni mwangu nimeliweka neno langu, nisije nikakutenda dhambi.
Nimeliweka neno lako. Dhambi.
Kumbe nguvu za giza ni dhambi. Kwa hiyo zikipata upenyo zinaingia pia vile vile.
Amina. Ndiyo. Amina.
Sasa basi, ndugu mtazamaji, tunaomba Mungu akusaidie.
Ndiyo.
Unajua Mungu unaweza ukampinga shetani ama nguvu za giza zinaondolewa kwenye mambo mbalimbali kwa kulisoma neno, lakini pia kwa uwe mtu wa maombi.
Ndiyo. Ombi, yes.
Uwe mtu wa maombi.
Ndiyo.
Maana yake hata ukiangalia ile wa Filipi 4 mstari wa 6 anasema msijisumbue kwa neno lolote, bali kwa kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, na haja zenu zijulikane na nani?
Ndiyo. Kwa lolote ila neno kwa kusali, kuomba na kushukuru na Mungu.
Na Mungu. Kwa hiyo kama nguvu za giza ziko ndani yako, kuhani wa Yesu anaelekeza vizuri.
Ndiyo.
Omba, sali, tafuta Mungu kwa kina na kwa kumaanisha.
Asante. Ndiyo. Ndiyo.
Nguvu za giza zikae kwa mahali pa mtu ambaye moyo wake umemaanisha. Kwa hiyo tunamtukuza Mungu sana kwa sababu yeye ni mwaminifu.
Ndiyo. Amina.
Tunamuinua kwa maana yeye ni mwenye nguvu.
Amina.
Na pia unajua nguvu za giza pia zikiingia hata katika familia zinaleta mashambulizi mabaya.
Ndiyo.
Zinaweza zikaingia hata kwa watoto wakawa wanakataa shule.
Ndiyo.
Zinaweza zikasababisha ndani ya nyumba kutokuelewana hakupo.
Hamuelewani, mnafarakana za giza.
Kumbe ni nguvu za giza. Mama anamuona mama, yani mama anamuona baba shetani, na baba naye anamuona mama ni pepo.
Ndiyo. Yes.
Sasa hapo kunakuwa ni vurugu mechi. Kwa ndugu mtazamaji, Yesu akusaidie sana na Yesu apate kukutia nguvu, kwa sababu tena kuna kitu kimoja hapo aligusia kitu akasema katika ile Wakolosai 3:16 akasema neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu.
Ndiyo. Sasa. Ndiyo. Wingi ndani yenu.
Neno la Mungu likikaa kwa wingi ndani yako, Kuhani Esther, yani chochote utakachokutana nacho, hata nguvu za giza hizo, ukitamka lile neno.
Kwa ndiyo.
Unajua Yesu ni neno mwenyewe.
Amina.
Yesu ni neno.
Ndiyo.
Ina maana ukiweka neno ndani yako na lile neno likikaa ndani yako kwa wingi, maanake Yesu anaishi ndani yako.
Ndiyo. Ndani yako. Amina.
Ina maana utakapokuwa unatamka kwa kupingana, nguvu za giza lazima zikimbie.
Bwana Yesu asifiwe. Unaongozwa na mtumishi aliyesimama mbele yako mahali popote pale. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe na kiu ya kulijua neno la Mungu. Lazima uwe na kiu ya kulitafakari neno la Mungu. Lazima uwe na kiu ya kulifafanua neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe hodari tu wa kukemea na kuharibu wakati Hujafafanua namna ya kuharibu. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina, ubarikiwe. Naweza unaelewa kitu namna. Sema niko tayari kujifunza. Sema niko tayari kumwelewa Mungu kwenye maisha yangu. Mungu anakupenda, Mungu anakujali. Sisi watoto wa Mungu tujifundishe yaliyo, tujifundishe yaliyo ya shetani. Bwana Yesu asifiwe. Ya kuitafakari Biblia, ya kuishi Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina, ubarikiwe. Naomba nisome kile kitabu cha Waebrania sura ya 4 mstari wa 12. Tusome.
Nitasoma kitabu cha waraka kwa Waebrania sura ya 4 na mstari wake wa 12, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Maana neno la Mungu li hai,
Nisikilize vizuri. Neno la Mungu li hai.
tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo.
Tena lina nguvu. Ndio. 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 Ndio.
Amina.
Hilo ni neno la Mungu. Yaani lina uwezo, ukilifafanua lina uwezo wa kufanya haya ambayo Bwana Yesu asifiwe. Pasipokuwa na hilo neno la Mungu, hivyo vitu havitakuachia. Ameweka wazi kabisa katika hili neno. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa ndugu mtazamaji, Mungu akubariki na Mungu aweze kukutia nguvu tena. Karibu sana Loeva Ministry. Kuhani wa Yesu ana vitu adimu ambavyo hakika vingine hatuwezi kusimulia mpaka vikaisha, tunakumegea tu kidogo kidogo, ya kwamba wewe ingia tu hata kwenye mitandao hii ya jamii, kuna mambo yatakuonekania kwa ukuu.
Amina. Amina.
Nguvu za giza hazitakutesa.
Usifanye kuchelewa, kimbia, njoo Loeva Ministry uje ukutane na uponyaji kupitia neno.
Amina. Asante ndugu mtazamaji, Mungu aweze kukubariki. Tunaelekea katika yale yaliyojiri siku ya tarehe 5 mwezi wa 11, Jumapili ya tarehe 5, siku yani Jumapili ya kwanza kabisa ya mwezi wa 11, mwezi ambao ni wa baraka pia vile vile. Kulikuwa kuna baraka nyingine kutoka kwa Mungu ambayo alikuwa ameiandaa kupitia kwa kuhani wake, Kuhani Eliya Abel Haule, na tulipata pia mengi mazuri. Na kama kawaida ya Kuhani Esther, Kuhani Eliya yeye anapoanza kufundisha, yeye lazima aweke msingi wa ondoleo la dhambi, na tunamtukuza Mungu, alifundisha kuhusu ondoleo la dhambi, na ondoleo la dhambi ilikuwa ni kusudi la Mungu kwa kanisa.
Ndiyo.
Kusudi la Mungu kwa kanisa ni nini? Mungu wetu siku zote anatuwazia mema, na ndio maana mtu anaye mwenye tabia ya kutubu na mtu mwenye moyo wa kunyenyekea na mtu mwenye roho ya kupondeka kama Daudi alivyokuwa na moyo wa kunyenyekea na kutubu, Mungu huwa anafurahia sana, kwa sababu mtu anayeficha dhambi zake hawezi kufanikiwa.
Amina. Ndiyo. Ndiyo. Amina. Mfanikiwa. Amina.
Ndivyo anavyotuelekeza katika ile Mithali ya 28:13.
Ndiyo.
Lakini vile vile tunaona dhambi hii, roho ya dhambi ambayo inamtoa mtu kwenye kusudi la Mungu kwa watu wake.
Ndiyo.
Unajua Mungu anakuwazia mema. Sasa shetani anaweza akakutoa kwa kupitia dhambi, akakutoa kwenye kusudi la Mungu.
Ndiyo.
Sasa ukiangalia katika kile kitabu cha Danieli, tunaweza kuona pale Danieli 11 ule mstari wa 32 anasema hivi: na hao wafanyao maovu juu ya hilo agano atawapotosha kwa maneno ya kujipendekeza. Alafu anaendelea anasema, lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu.
Mambo makuu. Ndiyo.
Unajua roho ya kujipendekeza, unajua mtu anaye, unajua kuna mahali pia neno linasema kwamba anayeficha uovu ni kwa sababu, yani anatafuta kufunika dhambi na kujipendekeza kwa wale wanaomuona ama wale alio nao.
Ndiyo. Ndiyo.
Unajua mtu anaweza kaficha uovu kwa kupendelea uso wa mtu ama kwa kutaka kumfurahisha mtu, lakini dhambi ni mbaya.
Yeah.
Dhambi ina meno, inatafuna.
Ndiyo.
Dhambi inang'ata.
Ndiyo.
Ukitaka kujua dhambi inang'ata, unajua tamaa yani tamaa huwa inachukua nini? Mimba.
Mimba.
Ikichukua mimba inazaa nini?
Mauti.
Dhambi.
Inasema mauti ni mauti.
Inazaa dhambi. Alafu dhambi ikikomaa inazaa nini? Mauti. Sasa hii kitu ya roho ya kujipendekeza, siku za mwisho, yani hizi nyakati tulizonazo, ndugu mtazamaji, kuhani wa Yesu alifundisha.
Ndiyo.
Ni nyakati za hatari sana ambazo watu wana maneno ya kujipendekeza.
Mm. Ndiyo.
Hebu penda mtu wa Mungu anayekuelekeza ukweli, kutubu na kuacha dhambi upate kubadilika, kwa sababu dhambi inakuondoa kwenye kusudi la Mungu na dhambi inakupelekea pabaya.
Mm. Mm. Ndiyo.
Kwani sisi tunajua dhambi kisha ingia huwa ina mtu hawezi kujua kama Mungu ana makusudi, na kusudi la Mungu kwa wanadamu, yeye kuna jambo analifanya, yeye anayafuta makosa yetu na anafuta kwa ajili yake mwenyewe.
Ndiyo. Ndiyo. Mm. Mm. Ndiyo. Kwa ajili yake mwenyewe. Yeye mwenyewe, kwa kuwa yeye anachukizwa na uovu, hapendi uovu, anapenda watoto wake wawe wasafi kila wakati.
Ehe. Sasa yeye anachukizwa na uovu, hapendi uovu.
Hata akija kuwatembelea akute nyumba ni safi, hata aweze kuzungumza naye, aweze kusema naye.
Safi. Ndiyo. Ehe.
Ndio maana hata pale Eden alikuwa akipenda kwenda kuzungumza na Adamu na Eva, anaenda kuwatembelea watoto wake, lakini mwisho wa siku Eva akawa ameanguka dhambini.
Ndiyo.
Sasa Mungu ameenda amtembelee bustanini, anakuta wamejificha kwa sababu ya dhambi
Wamejificha ya dhambi, lakini walipokuwa na ushirika mzuri na ushirika na kusudi la Mungu lilikuwa ni kwamba yeye awe pamoja na mwanadamu, makazi yake.
na Mungu. Ndiyo,
Ndio maana alikuwa anawatembelea kama rafiki.
ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Unajua Yesu ni rafiki, yaani anasema siwaiti watumwa tena, mmekwisha kuwa nini?
ndiyo, marafiki.
Rafiki. Lakini sasa dhambi huwa inamfanya mtu atoke kwenye urafiki na Mungu, alafu ilete uadui.
Ndiyo, ndiyo.
Ndio maana unaona pale Adamu na Eva walifanya nini?
Mm,
Walijificha kwa sababu dhambi, ndugu mtazamaji, ilileta tena uadui, wakaanza kumkimbia Mungu ambaye alikuwa ni rafiki yao. Kwa hiyo dhambi ni mbaya kusema ukweli, inaondoa mtu kwenye kusudi la Mungu.
amina. Mm. Na ndio maana kuhani wa Yesu, kuhani Eliya Abel Haule, lazima atujenge katika misingi kabla, yani anatutengenezea misingi kabla ya kwenda kufikia kwenye neno lenyewe. Huwezi kumkaribia Mungu ukiwa na uovu. Huwezi kumkaribia Mungu ukiwa tayari una makando kando. Mungu pale hautakaa umuone, hautakaa ukae na uponyaji. Kwa hiyo yani kuhani ana mafunuo ya ajabu sana, anafundisha vitu vya tofauti sana kiasi kwamba hata pale unapo kwenye ondoleo la dhambi tu, pale unapoanza ile ibada ya ondoleo la dhambi, pale pale unakuta umefunguliwa na amani ya Mungu inaingia ndani yako na uponyaji unafuata ndani yako. Kwa hiyo hata tukisoma katika kitabu cha Nabii Isaya 43 mstari wa 25 anasema, mimi na mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mimi mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako. Mungu akisha kusamehe, amekusamehe, hakumbuki tena huo uovu, kwa kuwa anachukizwa na uovu na anapenda mtoto ambaye anatubu, ananyenyekea mbele zake.
Amina. Ndio. Ehe. Kwa mfano kwa Nesta, unajua mtu akisha tubu, ndio sasa tunaona ile katika ile Isaya 40 mstari ule wa 20 na ngapi ile 29 mpaka 31 anasema watulizeni, watulizeni watu wangu mioyo yao.
Ndiyo. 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 Mioyo, watulize mioyo.
Yaani ukishasamehewa maana yake unatulizwa nini?
Kauambieni Jerusalemu kwamba uovu wake umefanyaje?
Moyo. Ehe. Umeondolewa.
Umeondolewa.
Ehe. Alafu pia pale katika ile Isaya pia 43 ile ule mstari wa 10 na ngapi ule 18 sasa ukishatulizwa moyo, alafu Yesu anakuambia, ndugu mtazamaji, unaambiwa usiyakumbuke mambo ya zamani.
Ndiyo. Ndiyo. Mambo ya zamani.
Unajua kusudi la Mungu ni kutokukumbusha mambo ya zamani.
Zamani, ndiyo.
Tena ndio maana anasema pia mahali pengine anasema kwamba kama vile mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo anavyoweka dhambi zetu mbali na sisi.
Ipo mbali na magharibi, ndivyo alivyoweka zetu mbali na sisi. Kwa hiyo
Kwa hiyo unatulizwa moyo kwa sababu dhambi imefanya nini?
ndiyo imeondoka.
Kinyume na hapo, maana yake ni kwamba moyo hauwezi kutulia dhambi ikiwepo.
Amina. Dhambi ikiwepo, moyo utatuliaje? Unahangaika kwa sababu dhambi ni kifungo. Utafanya hiki hakiendi, utafanya, yani ni kwamba inakuzuia. Dhambi ni kizuizi cha wewe kupata matokeo.
Dhambi ni kizuizi cha wewe kukaribia hatima yako, na ndio maana Mungu anapenda umfuate kwa utaratibu wake, ukianza kwa misingi yake yeye, uende kwa toba, utubu ili mpate kuweza kuhojiana naye. Huwezi kuhojiana na Mungu, huwezi kumkaribia Mungu ukiwa na uovu.
Amina.
Amina.
Unajua Yesu unamkaribia pia na kwa kujitakasa.
Ndiyo.
Anasema itakaseni mikono yenu wenye dhambi.
Dhambi.
Itakaseni na mioyo yenu enyi wenye nia mbili.
Mbili.
Dhambi inamfanya mtu awe na nia mbili.
Ndiyo.
Kuhani wa Yesu kuna kitu huwa nakiongeaga, mimi napenda sana, kinanifurahisha na kinanipa hamasa fulani hivi moyoni mwangu, najisikia kumfurahia Mungu.
Amina. Ndiyo.
Kwa sababu gani?
Ndiyo.
Anakuambia hivi, kama hujaamua kuchukua maamuzi sahihi, hata hizo dhambi huwezi kuzitubu pia.
Sahihi. Ndiyo.
Kwa sababu Yesu lazima umgeukie kikweli kweli.
Amina. Ndiyo.
Kwa sababu kuna mwingine anapiga mahesabu. Sasa kale kanani kale ninaachia nani? Kanini haka naachia nani?
Amina.
Wale marafiki, zile kampani zangu zile nitaachia nani? Kwa hiyo mtu anakuwa anabaki katika dhambi akiweka fungu la kuwafurahisha wanadamu.
Ndiyo. Wanadamu.
Matokeo yake anakuwa hana utulivu ndani.
Ndiyo.
Lakini jioni ya leo na majira yetu tukwambie kwamba ndugu mtazamaji, katika madhabahu ya Loeva kuhani wa Yesu anafundisha vilivyo, na pia hebu ingia mbele za Yesu, mwambie akusamehe na utubu upate kutulizwa moyo wako.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa sababu Yesu anasema watulizeni watu wangu mioyo yao.
Ndiyo. Mimi wangu mioyo yao.
Kwa hiyo na sisi jioni ya leo majira haya tunakwambia njoo madhabahu ya Loeva, Yesu apate kukutuliza.
Ndiyo. Na mafundisho haya utayapata YouTube channel yetu. Utaingia Loeva Ministry, utasubscribe, utalike, utacomment. Tunakusihi upate kutufuatilia, utaona pale kuhani wa Yesu anavyozidi kufundisha watu na watu wanavyofunguliwa kupitia ondoleo la dhambi.
Ndugu mtazamaji, Mungu akubariki sana na pia akutie nguvu, na katika haya tunayoyapokea kutoka madhabahu ya Loeva Ministry, mlima wa ibada kwa kuhani wa Yesu, kuhani Eliya Abeli Haule, nikutie moyo tena, kuna kitu kinashuka.
Ndiyo. Ndiyo, Abel Haule. Ndiyo. Ndiyo, amina.
Kitu chenyewe kinachoshuka hapa ni cha Jumapili hiyo hiyo tarehe
Ndiyo. Pili, 5, ndiyo, 5 wa 11.
5 mwezi wa 11. Unajua katika ibada kuu kulikuwa na neno linasema kurudishiwa kibali cha nyota yako au kibali cha Mungu.
Ndiyo. Mungu, ndiyo.
Unajua nyota, kibali ni nyota, kukubalika kwako.
Ndiyo. Ndiyo.
Usipo nyota ikiwa na giza utakubalika vipi?
Ndiyo.
Na alifundisha jambo kuhusu kibali, kurudishiwa kibali cha Mungu kilichopotea.
Potea.
Kimepotea kwa namna gani? Dhambi nayo inaweza kusababisha kibali kikapotea.
Kibali kikatoweka. Ndiyo.
Ndio maana alianza kwa msingi wa toba.
Toba.
Kwa sababu gani? Kuhani wa Yesu alifundisha akagusia habari za mwana mpotevu ambaye tuliangalia katika Luka 15 mstari wa 13 na wa 14.
Mwana mpotevu. 5, 13 hadi wa 14.
Mwana mpotevu alianza vituko. Unajua ndugu mtazamaji, kuna vitu vya ajabu humu duniani.
Ndiyo. Ndiyo.
Mwana mpotevu kilichomsababisha aanze kuanza mambo tena ya kutaka urithi. Unajua wakati mwingine kumbe kibali kikianza kuondoka, mtu anaweza kufanya vituko duniani.
Ndiyo.
Akaanza kutaka mali kwa babake. Kila kitu kilikuwa ni cha kwake.
Ndiyo.
Vitu vyote vilikuwa ni vya kwao, hakukuwa kwamba ni vya mtu mwingine.
Ndiyo.
Yule baba, neno linasema mwana mpotevu huyu aliomba urithi kwa babake.
Ndiyo.
Lakini kuhani wa Yesu aligusia akasemaje? Mwana mpotevu anafananishwa kama mtoto wa Mungu, na baba anafananishwa kama Mungu wetu aliyetuumba.
Mungu, ndiyo. Mungu wetu. Amina.
Kama vile ambavyo na wewe ndugu mtazamaji sometimes unajichanganyaga mwanangu, afu unapotezea tu kama vile hujui kama umeumbwa na Mungu, unafanya vituko.
Ndiyo.
Sasa hivyo vituko, hebu ona kwa mwana mpotevu. Alijua ndio kumekucha, apewe mali zake, apewe cha kwake mapema, aende mbali.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Akaenda nchi ya mbali. Nchi ya mbali maana yake nini? Kwenye matendo ya giza, kwenye ulimwengu huu, kaenda duniani kuvinjari.
Matendo ya giza. Alienda duniani kwa ujumla, kwenye mambo ya dunia.
Yaani vijana wa siku hizi wanasema kuvinjari, au Kiswahili kimeshabadilika, maana kila siku maneno yanabadilika. Kwani Yesu aliongea, alienda kujirusha huko, akapoteza kila kitu.
Ndiyo.
Elewa vizuri kile kitabu cha Luka sura ile ya 15 mstari wako Mstari wake ule wa 15 mpaka ule wa 14. Na Yesu akusaidie kulielewa hili neno. Tusome pale.
Nitasoma kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 15 na mstari wake wa 13 hadi wa 14 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Alipokuwa amekwisha kutumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile, naye akaanza kuhitaji. Amina.
Yesu alibariki neno lake sana. Hii ni habari ya mwana mpotevu ambaye kibali chake kilichezewa. Angalia mwana mpotevu, mwana wa tajiri, ghafla maisha yake yamebadilika, sura yake ikabadilika, ghafla chakula chake kilibadilika, ghafla mavazi yake yaliharibika. Kuondokewa na kibali, kuna uwezo wa kuondokewa na kila kitu ghafla. Unaweza ukajikuta wewe hujawahi kuumwa, ukaanza kuumwa ovyo ovyo, kwa sababu kibali chako na Mungu kimechezewa, kimeondolewa. Sema amina, ubarikiwe. Ukakosa amani ya kuishi, ukakosa amani ya kuendelea, ukakosa amani ya kujiendeleza, kwa sababu kibali chako na Mungu kimeondolewa. Sema amina, ubarikiwe sana.
Akaharibu kila kitu.
Akafanya uasherati, akatapanya mali, yaani aliharibikiwa kabisa.
Ehe. Akatapanya mali zake. Aliharibikiwa, kila kitu kikaharibika.
Ndiyo,
Na akaharibu pia na kibali chake.
ndiyo.
Lakini kwa sababu ndani ya moyo wake alikaa akazingatia. Ukiona maandiko yale vizuri pale, utaona alikaa akazingatia moyoni mwake, akaanza kutafakari.
Baada ya kujiona kwamba anaenda anakula vyakula vya nguruwe.
Nguruwe, I say.
We ulikuwa unakula matunda, unakula matunda kwa baba yako, unakula vizuri, kila unachokitaka baba anakupa, anakupatia.
Mapochopocho Ni cha kwako.
Matokeo yake umeenda ukafanya uharibifu. Ulivyokosa ukafanya uharibifu, ukawa hauna kitu. Shetani kaharibu kila kitu.
Na huyo jamani mbaya.
Shetani kaharibu kila kitu, yani aliondoa kibali. Alivyoondoa kibali sasa akamwekea kufilisika, hana kitu chochote.
Ndio.
Ikabidi sasa aende akatafute mahali kibarua, akapewa kulisha nguruwe, akajikuta anakula vyakula vya nguruwe
Kibarua. Yaani nguruwe akimega hapa naye anamegea hapa.
na anamega hapa,
Akinusa hapa naye inabidi achomoe hapo hapo. Hana namna, njaa inafanya nini?
ndiyo inamuuma.
Inauma. I say dhambi ni mbaya.
Lakini akatafakari, akafikiri, akasema ni watumishi wangapi wa baba yangu wanakula wanakunywa, nami nimekaa hapa nakula na nguruwe. Hapana, ninarudi. Kwa hiyo mwana mpotevu alirudi, na ukirudi Mungu anakupokea. Hivyo mpendwa mtazamaji, wapo watu waliopotea, walikuwa na kibali, walikuwa na nafasi kubwa sana. Mungu aliachilia nafasi katika maisha yao, lakini ya dunia. Tusiipende dunia. Dunia ni mbaya sana. Dunia inaondoa kibali. Kibali kikitoweka ni mashambulizi tu yanaingia kwako. Unaingia, mwisho wa siku unakuwa watu wale ambao ulikuwaona ni marafiki wanakukimbia, hawakujui tena, hawakujali kwa sababu shetani ameshakufanyaje? Ameshakuharibu. Tunaona mwana mpotevu amerudi baada ya kugundua kwamba alijutia sana ndani ya moyo wake, akarudi kwa baba, baba naye akampokea, akamkumbatia na kumfanyia na karamu
Akampokea. Ndiyo. Na akavalishwa vazi, tena aliitisha vazi jipya.
jipya, ndiyo
Anasema leteni upesi vazi lililo bora.
bora, ndiyo kidoleni.
Na akavikwa na pete kidoleni. Manake Mungu anakuvika utukufu unaporudi.
Amina, ndiyo.
Wako na Mungu, ukaribu wako na Mungu ukoje? Ninapozungumza hapa, kila mmoja ndani ya moyo wake anajua kabisa uwepo wake na Mungu ukoje, anaelewa, na utauelewa kutokana na matendo yako, na utauelewa kutokana na kuomba kwako, na utauelewa kutokana na mambo yako unayofanya, ukaribu wako na Mungu. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo kuna vitu vinaendelea katika Maisha yako, angalia ukaribu wako na Mungu uko. Angalia namna yako wewe na Mungu, maisha yako ya kila itwapo leo na Mungu yakoje. Bwana Yesu asifiwe sana. Kibali cha Mungu kikishaondoka, huwezi kuwa na furaha. Utatamani yaliyo ya Mungu, utawaza yaliyo ya kidunia, utaongozwa na yaliyo ya kidunia. Hata ukipata hela hautatamani ya Mungu, utakumbusha yaliyo ya kidunia. Sema amina, ubariki. Utajiangalia wewe zaidi. Haleluya. Mungu akasema nyakati za mwisho wako watakaojipenda wao zaidi kuliko kumpenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndugu mtazamaji, tunaingia tena kwenye somo jingine la siku ya Jumanne ambayo ilikuwa ni tarehe 7 mwezi wa 11. Hakika pia tumebarikiwa sana, kuna mengi tumejifunza, kuna mengi kuhani wa Yesu, kuhani Eliya alifundisha na tulibarikiwa, na ilikuwa ni somo zuri linalohusu damu ya Yesu. Damu ya Yesu, akafundisha mamlaka ya damu ya Yesu. Akasema mamlaka ya damu ya Yesu ina nguvu kuliko mamlaka, yani sauti ya mamlaka ya damu ya Yesu ina nguvu kuliko sauti zingine ambazo umewahi kunenewa ukiwa hata mchanga, hata ukiwa tumboni kwa mamako.
Ndiyo. Yesu, ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Unajua kuna watu huwa wana maneno ya kuongea, kuna vitu vinatamkwa na zile sauti huwa zinaleta laana, zinaleta mataabu kwenye maisha ya mtu.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo zinakuwa na kelele fulani hivi, lakini hii sauti ya damu ya Yesu ina nguvu kuhani.
Ndiyo.
Hebu tuelekeze kidogo hapo, hebu mmegee ndugu mtazamaji, hii sauti ya damu ya Yesu inatendaje kazi?
Amen.
Kwa sababu kuna kitu kimoja nakumbuka aliongea akagusia kwa habari hata ile ya habari ya vitu vyako.
Ndiyo.
Unaweza ukashangaa hata mali zako zingine zimefichwa kwa siri.
Ndiyo.
Unaweza kukuta hatima yako yani kuna hatima ya maisha yako imefichwa kwenye giza.
Hatima maisha yako. Ndiyo.
Kumbe sauti ya damu ya Yesu inaweza ikatoa hata vitu vilivyofungiwa gizani, vilivyofichwa gizani kwa siri.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Hata baraka zako, nyota yako iliyofichwa kwa siri gizani, ndoa yako iliyofichwa.
Ndiyo.
Mwingine anaweza kukaa mpaka miaka mingi ikapita kuhani, hajaona, yani haoni hata matokeo ya kuwa na mke ama kuwa na mume, umri unaenda, kumbe ndoa yake imefichwa.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo kuhani, hebu tumegee kidogo, hata angalau kwa ufupi tu, kuhani wa Yesu alizungumzia, hebu tupe na wewe kidogo, ndugu mtazamaji apate kupata kitu na yeye kuhusu sauti ya mamlaka ya sauti ya damu ya Yesu.
Ndiyo.
Somo letu la leo ambalo Mungu ameliachilia juu yetu linasema damu ya Yesu, kufunguliwa vitu vya siri vinavyokutesa kupitia damu ya Yesu. Hebu sema kufunguliwa vitu vya siri vinavyonitesa kupitia damu ya Yesu. Hebu rudia tena kwa umakini, sema kufunguliwa vitu vya siri vinavyonitesa kwa damu ya Yesu. Hebu sema kufunguliwa vitu vya siri vinavyonitesa kwa damu ya Yesu.
Asante kuhani. Kuhani wa Yesu alifundisha somo zuri sana. Damu ya Yesu, sauti ya damu ya Yesu ina mamlaka. Ina mamlaka kuliko mamlaka sauti za mamlaka zilizokulaani. Ukiwa kijana, ukiwa binti, yamkini kuna sauti, kuna maneno ulinenewa. Yamkini kuna vitu ulitamkiwa maneno magumu, maneno makali kwamba huyu hatafanikiwa, huyu hatafika mbali. Kwa hiyo unakuta yale maneno yamemfanya mtu kuto kuona matokeo, hata anafanya jambo halifanikiwi, akigusa kitu hakifanikiwi, yani ile hata kupiga hatua, kila anachokifanya yeye hasogei, yupo tu, lakini ni kwa sababu ya yale maneno aliyotamkiwa, laana alizotamkiwa.
Ndiyo. Na wakati mwingine anakuwa anakumbuka yale maneno ndani yake yanaimba, yana sauti kabisa na yanasikika.
Ndiyo, ni kweli.
Ehe.
Kwa hiyo ni kwamba yanakuwa yanajirudia rudia, hata akifanya, yani anakuta kwamba hasogei, haendi mahali. Lakini kuhani wa Yesu akaja tena akasema, akasoma kitabu cha Isaya Mstari wa 45 mstari wa 3 kwamba kuna mahali hazina yako imefichwa mahala pasiri gizani.
Mm. Mm. Mm.
Hazina yako hili itapatikana kwa namna gani?
Ndiyo.
Damu ya Yesu ndio inakufungulia milango ya siri ambayo alisema katika kile kitabu cha Isaya 43 na 45 na mstari wake ule wa 3. Tusome.
Soma kitabu cha Nabii Isaya sura ya 45 Nazareti aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nami nitakupa hazina za gizani
Nitakupa hazina za gizani
na mali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli. Amina.
Sema amina na utabarikiwa. Alisema atakupa hazina za siri. Huyu Mungu ni mwaminifu sana. Kuna mahali vitu vyako vimefichwa. Wakati ni haki yako ujue kuna mpenyo ambao sio wa kawaida, unapaswa kuutambua. Sema amina, ubarikiwe. Sema leo hazina yangu iliyofichwa mahala pasiri leo inaenda kuonekana kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema hatima yangu iliyowekwa mahala pa gizani leo giza linatoka. Sema amina, ubarikiwe. Nakwambia adui hatakaa leo kwa damu ya Yesu, hatatawala leo kwa damu ya Yesu. Baada ya ibada hii kuna vitu ulikuwa huwezi kuviona, nenda kaviona, nenda kapate tumaini, nenda kaonekanike. Damu ya Yesu ikasafishe njia. Sema amina, ubarikiwe.
Mm.
Kwa kutumia damu ya Yesu.
Ndiyo.
Damu ya Yesu inafichua vilivyofichwa gizani, inaviweka hadharani.
Yes. Mm.
Hata kama kuna vifungo vya giza vilifungwa huko, zile sauti sasa zilizokulaani zinafichuliwa kupitia damu ya Yesu.
Mm.
Damu ya Yesu ina nguvu.
Unajua kuhani Esther, kuna kitu nakikumbuka hapa, hata wakati Kaini amemuua Habili.
Ni
Unajua damu, Mungu alimwambia Kaini kwamba sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka ardhini.
yako inanililia ardhini, ni kweli.
Ina maana damu ina sauti, na hii damu ya Yesu ina nguvu kuliko hata ile ya Habili, kwa sababu sauti yake inaweza ikakutoa mahali ambapo hata huna mwelekeo, lakini ile sauti ya damu ya Yesu ukiitumia, kile kitu unachokihitaji kinasikia.
Sauti ndiyo, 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 ndiyo. Ndiyo. Sauti ya damu ya Yesu inanena mema, inanena mema, inanena baraka, inanena uponyaji, inanena ufungulivu, inanena kila jambo jema.
Mm.
Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, ukija ukiangalia kupitia YouTube channel utaona mafundisho kuhani wa Yesu akifundisha jinsi damu ya Yesu, jinsi ya kutumia ile damu ya Yesu inavyoweza kufichua vitu vyako vilivyofichwa gizani, mahala pasiri gizani.
Mm.
Ukiangalia masomo haya utafunguliwa, utabarikiwa, nao utapata amani mpya na maisha yako yatarudi upya.
Na kwa nyongeza ni kwamba damu ya Yesu ina nguvu, damu ya Yesu ni silaha.
Ndiyo.
Ukisoma ile Waefeso 6:11 anasema mvaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani.
Ndiyo. Za Mungu, za shetani.
Damu ya Yesu, ndugu mtazamaji, ni silaha, na vile vile pia damu ya Yesu ni alama.
Ndiyo. Ndiyo.
Ukiangalia ile Ezekieli 9 mstari wa 4 hadi wa 6 utaona kwamba damu ya Yesu ni alama.
Ndiyo.
Ukiita damu ya Yesu ikakufunika ikakutakasa, ni alama.
Ndiyo.
Hata kwa mashetani wakikuona watakukimbia tu. Na pia damu ya Yesu ni ulinzi na inakukwepesha kutoka kwenye mishale ya nini? Ya maadui, na huwezi ukaogopa kwa sababu damu ya Yesu iko na wewe.
Ya mwadui na wewe.
Kwa nini? Ukisoma ile Zaburi ya 91 mstari wa 5
Ndiyo. Ndiyo.
inakwambia hutaogopa hofu ya usiku.
Wewe usiku, ndiyo.
Unajua maana yake damu ya Yesu ukiita itaachilia ulinzi juu ya maisha yako.
Ndiyo.
Kwa hiyo kuhani Esther, ndugu mtazamaji, tumwambie tu hivi asikawie kawie, asogee tu Loeva.
Kawia, ndiyo. Amina.
Kuhani wa Yesu ana madini adimu. Wewe unajua uliwahi kufundisha kwamba damu ya Yesu ni alama.
Madini ya adimu.
Pa.
Ni alama kwenye kipaji. Ina maana ukiita damu ya Yesu kwenye kipaji cha uso wako, ukikutana na wabaya wanakula meta tu.
Mm. Mm.
Yaani vijana wa siku hizi wanasema wanasepa.
Hizo. Mm.
Kwa hiyo ndugu mtazamaji, Mungu akubariki na pia apate kukuinua sana na apate kukubariki.
Ndio. Mm. Ndio.
Kuna mambo mengi. Na ndugu mtazamaji, tunamtukuza tena Yesu. Tuna somo jingine tena zuri ambalo ni la Jumapili ya tarehe 12 mwezi wa 11.
11
Ni siku ya baraka, ni siku ambayo pia 2023 kwa kweli imekuwa ni baraka sana, na tunamtukuza Mungu kwa ajili ya kuhani wa Yesu.
2023. Ndio. Mm. Mm. Ndio.
Kuna mambo mengi anafundisha, lakini pia katika tarehe hii na siku hii ya tarehe 12 mwezi wa 11 2023 amekuja na kitu kipya kinaitwa kupambana na roho ya kukata tamaa ama kukatishwa tamaa.
Mm. Ndio. Mm. Mm. Nakuja na nyundo nyingine.
Sasa kuna watu yani hapo unapambana na mambo nini kitu kile kile, lakini unapambana nacho mara mbili, kwa maana kwamba unaua ndege wawili kwa jiwe hili moja.
Ndio. Ndio. Moja.
Yani amefundisha kitu huyu kuhani wa Yesu, akasema kupambana na roho ya kukata tamaa na kukatishwa nini tamaa.
Mm. Ya kukata tamaa. Tamaa.
Ni pambana na roho ya kukata tamaa. Pambana na roho ya kukata tamaa au kukatishwa tamaa. Pambana na roho ya kukata tamaa au kukatishwa tamaa. Na inaweza ikawa ni kifungo chako, inaweza ikawa ni alama yako. Kila unapokaribia kufikia jambo fulani la mafanikio, kuna roho zinainuka zinakukatisha tamaa. Kukata tamaa ni roho.
Sasa na pia akaelekeza vizuri pale, akasoma neno linalohusiana na habari za Mungu.
Ndio.
Mungu mwenyewe hakati tamaa, wala hazimi, wala hachoki.
Amina. Ndio. Ndio.
Tena anawapa uwezo wale ambao hawana uwezo.
Uwezo uwezo, ndio.
Anampa nguvu yule asiyekuwa na nguvu, anamtia nguvu.
Yasiokuwa na nguvu. Ndio.
Sasa na anasema vijana watazimia na wanaume vijana watafanya nini?
Ndio.
Wataanguka.
Utaanguka
Kwa sababu gani waanguke, ndugu mtazamaji?
kwa sababu ya kukata tamaa.
Kwa sababu roho ya kukatishwa tamaa.
Mm.
Mwingine anaona maisha hayaendi, biashara haziendi, kazi imekuwa haieleweki, mambo ni magumu.
Mm. Mm.
Au anapoanza jambo fulani hivi, kwani Yesu amefundisha akafafanua akasema, unawezekana una ndoto zako au kuna vitu vyako unavyovifanya, kila unapotaka kufanya unakutana na wakatisha tamaa ama wavunja moyo waliokubuu.
Ndio. Ndio. Mm. Ndio. Ndio. Moyo. Ndio.
Unajua kuna mtu akikuvunja moyo unaweza ukakichukia hata kitu chako mwenyewe.
Mm. Mm.
Hii umevaa hivi, yani nguo umevaa, yani hujapendeza.
Mm. Ndio.
Unajua unaweza ukahisi kweli hujapendeza, na hii biashara utaweza we?
Ni kweli. Mm.
Fulani na fulani waliwahi kufanya wakashindwa.
Kushinda. Ndio.
Tumeona sisi wenyewe tumepita huko huko tumeshindwa.
Ndio.
Hii ndio utaiweza. Wengine wanakimbia, wewe mwenzetu ndio unataka kuingia.
Ndio. Ndio.
Tulikuwemo humo na wengine tulishazi. Yani ni maneno yale ambayo yanakatisha tamaa, ni vitu vya kukatisha tamaa.
Mm.
Na lengo, kwani Yesu amefundisha, na lengo la roho za kukatisha tamaa ama za kukata tamaa ama kukatishwa tamaa.
Mm. Tamaa. Ndio.
Shetani anakujengea mazingira fulani ya kukutenga wewe na Mungu,
Mm.
Ili asikutengenezee mazingira ya kukata tamaa. Yupo Yesu awezesha. Sema amina, ubarikiwe. Sema niko tayari leo kupata nguvu mpya. Nenda upya mama, nenda upya kijana, nenda upya kaka, nenda upya brother, nenda upya sister, nenda upya maza. Yupo Yesu atakuwezesha. Usiogope, Mungu anawapa watu waliosimia nguvu za uwezesho.
Ndio.
ya kukutoa kwenye kusudi la Mungu, ili kusudi apate kukuteka na kuharibia kabisa kabisa hata hatima ya maisha yako.
Kusudi la Mungu, ndio. Mm. Mm.
Na hiki kitu ni kitu kimoja ambacho sio kizuri sana, na hii kitu inaweza ikaingia pia, na si kuwa na uwezo tu, yani si kwenye kazi tu, hata watumishi wengi wa Mungu wanakata tamaa na wanakatishwa tamaa, aidha kwenye mazingira, aidha kwenye huduma wanapokuwa
Mm. Ndio. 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 Amina. Kwenye huduma. Ndio. Ndio.
unapambana na roho ya kukatishwa tamaa kweli kweli.
Kukatishwa tamaa. Ndio.
Na hivi vitu kwa watumishi wa Mungu, ndugu mtazamaji, wewe ni mtumishi wa Mungu, unamtumikia Mungu, jipe moyo mkuu, mtumishi wa Yesu, songa mbele, kwa sababu Hata maandiko
Mm. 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 Na hasa wakati wako wa kuinuliwa unapofika, hapo ndo unapokutana na wakatishaji tamaa.
Kabisa kabisa. Kwa sababu kwa nini shetani alishaona kwamba huyu atakuwa mtu fulani, huyu kuna kitu fulani.
Mm. Ndio.
Wewe unafikiri shetani mpaka kutafuta Bwana amnyonge Kristo, watoto wakanyongo kuanzia miaka 2 kurudi chini, si ilikuwa ni kutafuta tu ndoto zake tu ili zisitimie, asiwe mkombozi.
Ndio. Mm. Mm. Ndio.
Na bahati mbaya sana kipindi kile wale watawala, mtawala aliyekuwepo alifikiri kwamba Kristo anachukua nafasi yake, lakini hiyo yote ilikuwa ni roho ya kukatisha tamaa.
Ndio. Mm. Ndio. Ndio.
Kwa kweli watoto waliuawa.
Yes.
Watoto waliuawa kwa sababu alikuwa anatafuta Yesu humo.
Ndio.
Kama shetani aliingia kumtafuta mfalme wa ufalme, Bwana wa mabwana, ambaye mwenyewe alimfurumua kutoka mbinguni akamshusha huku chini, akamkimbiza.
Mm. Ndio. Mm.
Sasa kama alimfuatilia huyo, sisi je, ni akina nani?
Mm. Mm.
Kwa sababu roho ya kukatisha tamaa inaweza ikakusababishia ukaacha yaliyo mema, ukajikuta unatenda mabaya kwa sababu ya kukatishwa tamaa.
Ndio. Mabaya, yes. Katishwa tamaa.
Kwa mfano, mtu anakuambia umri wako ulishaenda wewe, wenzako walishaolewa saizi watoto wao mpaka na wengine bila kwa vituko tu anakuambia wewe wenzako sasa hivi watoto wao wako waolevu na wanaingia sasa kufanya mtihani wa taifa, wewe bado hata hujawahi kuchumbiwa.
Ndio. Mm. Ndio. Mm.
Sasa unategemea tena?
Mm.
Mtu anakata tamaa.
Mm.
Usikate tamaa, kwa sababu kukata tamaa ni kitu ambacho si kizuri sana. Maandiko matakatifu yanaelekeza pia kwamba wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha.
Mm. Utavuna kwa furaha.
Ndugu mtazamaji, mpende Yesu.
Mm. Ndio.
Panda kwa machozi, panda kwa machozi, simama na Yesu.
Ndio. Mm. Ndio.
Usikubali kukatishwa tamaa.
Tamaa.
Hata kama leo unaona kwamba unaumia, lakini kesho hautakuwa hivyo.
Ndio. Mm.
Yesu atakupa neema nyingine.
Ndio.
Usifanye mchezo bwana na roho ya kukatisha tamaa.
Mm. Kabisa.
Daudi mwenyewe alikuwa ni mfalme, kuhani wa Yesu amefundisha.
Kwani akufundisha ndio.
Na wewe na ndugu mtazamaji, utaangalia pia na wewe hapo chini ya skrini hapo utaona jinsi ambavyo ibada ile ilienda.
Sasa kenya mm.
Daudi mwenyewe mfalme alitamani kukikimbia kiti cha ufalme, akaona anatamani aende jangwani.
Mm, alikata ndio. Eh, hapana.
Jamani, jangwani kuna usalama huko? Kwanza jangwani kuna vumbi, kuna upepo, kuna jua, kuna njaa, hakuna chochote.
Kuna njaa.
Lakini
Wakukatishaji tamaa ni wengi, wasiokupenda ni wengi. Sema amina, ubarikiwe. Hii roho ilimvamia Daudi. Nisome kile kitabu cha Zaburi ya 55 mstari wa 5 mpaka ule wa 6. Tusome.
Nitasoma kitabu cha Zaburi ya 55 na mstari wake wa 5 na wa 6, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hofu na tetemeko limenijia,
Twende taratibu. Hofu na tetemeko limenijia,
na hofu kubwa imenifunikiza.
imenifunikiza.
Mstari wa 6 na wa mwisho, nikasema, ningekuwa na mbawa kama njiwa, ningerukia mbali na kustarehe.
Nikasema ningekuwa na mbawa kama njiwa, ningerukia mbali na kustarehe.
Amina.
Unasikia, huyu ni Daudi mwenye cheo kikubwa, ni kama pesa anazo, ni kama ni majumba yanayo. Bwana Yesu asifiwe. Kukata tamaa ni mshale huo. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaelewa, inatakiwa ujue jinsi ya kupambana na roho ya kukata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni vita ambayo iko ndani yako, inaishi ndani yako, hauvioni kwa nje kinachosababisha unataka kujiondoa katika hiyo ndoa. Hauvioni kwa nje kinachosababisha unataka kujiondoa katika mazingira ya mipango yako. Sema amina, ubarikiwe. Unataka kujiondoa kazini, unataka kujiondoa katika eneo ambalo Mungu amekupa. Hivyo vita vimejengeka ndani yako. Adui ameandaa nguvu zake, zinanena na akili zako, zinazungumza tu na akili zako usiku na mchana. Unamsikia Daudi, ningekuwa na mbawa kama njiwa, ningeruka mbali nikastarehe. Unaona jinsi anavyotengenezea mazingira ndani ya ufahamu wake, na ukumbuke ni ana cheo, na anasema angekuwa Na mbawa angeruka mbali akastarehe. Sema amina, ubarikiwe. Cha ajabu, mstari unaofuata ule anasema angeenda jangwani. Unastarehe, utastarehe namna gani jangwani?
Ni afadhali aache vile vyote aende akakae peke yake kule.
Aache vyote aende jangwani.
Tena anasema angelikuwa na mbao angepaa aende akakae peke yake, angekaa kama njiwa.
Kama njiwa, angepaa kama njiwa. Ndiyo.
Na we ndugu mtazamaji, umekimbia mangapi?
Mm.
Unatamani ukimbie ndoa yako, unatamani ukimbie uache mke wako, unajishauri huyu mke sijui ni mbwage tu, unapanga mpaka umtoroke, umdanganye, umehamishwa kikazi.
Ndiyo. Mm. Mm. Ndiyo.
Au unawezekana ndugu mtazamaji, unawaza moyoni mwako hata kuhama, yaani unaomba hata kuhamishwe kikazi.
Ndiyo.
Unajua kuna mtu anaweza akaomba ahamishwe kikazi kusudi amkimbie mwenzake kinamna.
Mm. Mm. Ndiyo. Mm.
Hiyo ni roho ya kukata tamaa.
Kuna biashara unaifanya unatamani uibadilishe, umeona kwamba haikuletei faida, haifanyi kitu chochote, lakini usikate tamaa.
Ehe. Ehe. Ndiyo. Ndiyo. Mm. Mm.
Wewe songa mbele, endelea, endelea mbele.
Amina.
Na kuhani wa Yesu, kuhani Eliya Abel Haule, aligusia pia jambo lingine, penda kumhusisha Mungu na mambo yako.
Mm. Mm.
Yaani unapokuwa na biashara yako, unapokuwa na kazi yako, muhusishe Mungu.
Mm.
Mungu ataingilia kati.
Ndiyo.
Mungu atakubariki, atakufanikisha kwa kuwa umemshirikisha.
Mm.
Unajua watu wengi wamekuwa wanafanya kazi zao hawamshirikishi Mungu, na ndio maana wamekuwa wakiona wanayumba, na ndio wanakutana na roho za kukatishana tamaa.
Mm.
Lakini ukimhusisha Mungu katika kazi zako, katika biashara zako, Mungu atakutangulia, atakuongoza katika hatua zako siku zote, kwa kuwa anakuwa ni mlinzi, anakuwa ni mlinzi wa kazi zako.
Mm. Mm. Kabisa. Na unajua faida ya kumhusisha, kwani Yesu ameongea tu vizuri, faida kumhusisha Mungu kwenye mambo yako, hakika lazima ufanikiwe.
Ndiyo.
Kwa sababu pia hata maandiko matakatifu yanatuelekeza katika ile Warumi 8:31, anasema basi tuseme nini juu ya mambo hayo?
Ndiyo. Ndiyo.
Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
Ni nani aliye juu yetu?
Mungu hawezi kukuforce umshirikishe, ila ukimshirikisha hata juu ya watoto wako ukatamka jambo, kuhani Yesu lazima afanye.
Ndiyo. Ndiyo. Kweli. Amina.
Na ukimshirikisha hata katika ndoa yako, hata kama imekuwa ndoano, Yesu ataingilia kati.
Mikate, ndiyo.
Na vile vile hata kama biashara imekufa na wanasema huyu mwaka huu anafunga, huyu mwaka kesho hatumuhesabii tena katika mtaa huu na biashara yake.
Mm. Mm.
Na kuambia hivi ndugu mtazamaji, Mungu wetu ni mwaminifu. Ukimshirikisha yeye anafanya nini?
Ana.
Anaweza. Kwa sababu roho ya kukata tamaa,
Ndiyo. Mm.
ukisimama imara, usikubali kukatishwa tamaa, na wala wewe mwenyewe usikate tamaa.
Amen. Ndiyo. Mm.
Hivi hujawahi kuona mtu anakatia tamaa hata watoto wake aliowazaa?
Kabisa.
Kuna mtu aliyewahi kusema hawa watoto hao afadhali hata nisingewapata.
Ni kweli.
Kwa sababu gani? Watoto walivamiwa wakaleta vitu ambavyo vilimkatisha tamaa yule mzazi, na kumbe sio wao, na wao wanatumika.
Wakata vita. Ndiyo. Ndiyo.
Na wanandoa wengi pia wamefikia hatua, wengine wanatamani waachane.
Ndiyo.
Sasa jamani, mkiachana watoto kwao ni wapi? Kaeni na watoto wenu, pataneni.
Amina. Mungu anachukia kuachana.
Mungu anachukia kuachana, na hiyo ni roho ya kukata tamaa.
Ndiyo. Mm.
Mbona wakati mnakubaliana mwanzoni mlipendana tu vizuri, ni kitu gani kimeingia hapo?
Amina. Mm.
Mama, usikate tamaa, wala usisikilize sauti za kukuvunja moyo na wale wakatisha tamaa zile zikakufanya ukaona ndoa yako haifai.
Kabisa. Mm. Mm.
Hapana, hebu mshirikishe Mungu kuhusu ndoa yako, mshirikishe Yesu kuhusu kazi yako, biashara yako na chochote unachokifanya.
Mm. Ndiyo. Chokifanya, ndiyo.
Yesu atakukumbuka na kukuinua. Na ndugu mtazamaji, utaangalia vizuri kwenye mtandao wako hapo chini ya skrini yako, utaona jinsi ambavyo kuhani wa Yesu alivyofundisha hilo somo na alivyolifundisha kwa uweledi wa hali ya juu.
Mm. Mm.
Itakusaidia sana na Mungu atakuinua zaidi na zaidi.
Amina.
Ndio.
Basi mpendwa mtazamaji, ukiwa na mipango yako usipende kushirikisha wanadamu, mshirikishe Mungu, muhusishe Mungu, kwa kuwa Mungu ndio taraja lako katika maisha yako. Yeye ndo anayekufanikisha na yeye ndo anayekufundisha ili uweze kupata faida.
Mshirikishe Mungu, mkimbilie Mungu. Una jambo lako, mfate Mungu, mwambie Mungu, nina jambo langu, naomba uniongoze, unisaidie. Yesu atakuongoza na jambo lako litafanikiwa. Likishafanikiwa, unaweza ukashirikisha au wanadamu ambao ni marafiki zako, ambao ni watu wako wa karibu. Hivyo mpendwa mtazamaji, tunazidi kukaribisha Loeva Ministry. Karibu Loeva Ministry, mlima wa ibada, ukutane na kuhani wa Yesu, kuhani mwenye mafunuo ambayo ni ya kipekee, ni ya kipekee sana kwetu sisi. Anafundisha, unaponywa, unafunguliwa, unabarikiwa. Karibu uje uchote madini ya baraka. Loeva Ministry, mlima wa ibada kwa kuhani wa Yesu, kuhani Eliah Abel Haule, mzee wa Tibua Tibua.
Unajua kuna neno kuhani wa Yesu aliligusia katika hili somo, limenibariki sana, na tangu nasoma Biblia sijawahi kukutana nalo.
Amina.
Ile nimekutana nalo leo.
Ndiyo.
Ile Isaya 37 ule mstari wa 3.
Ndiyo.
Ninasoma kwa jina la Yesu, ndugu mtazamaji, ili iwe faida kwako na wewe mwenyewe utarudia kulisoma, utaangalia.
Ndiyo.
Anasema hivi, wakamwambia Hezekia asema hivi, siku hii ni siku ya dhiki na aibu na matukano, maana watoto wa tayari kuzaliwa, wala hapana nguvu za kuwazaa.
Kuzaliwa ya kuzaa.
Kwa hiyo kuna hatari ya kushirikisha wanadamu vitu vyako.
Amina.
Unaweza ukashangaa, hili ni neno halisi kabisa. Ndugu mtazamaji, utaangalia kwenye ushuhuda wako, na pia ameshuhudia, Mungu amewahi kumsemesha kwenda mahali fulani kuhudumia watu, kuombelea watu, akakutana na vitu vya ajabu katika hiyo hospitali.
Hospitali. Ndiyo.
Mama kule anajifungua, amekosa nguvu, kumbe huku mtoto ameshachomolewa kwenye ulimwengu wa kiroho wa giza, mtoto ameshachukuliwa, lakini huku wengine wanaona kwamba amefanya nini?
Kwenye ulimwengu wa kiroho. Ndiyo.
Kafa, kumbe hajafa.
Afa.
Haya, mwingine akaona amebeba kimbo, anafikiri mtoto, kumbe ni kimbo.
Ndiyo.
Na sasa kumbuka, hao wazazi wote wawili ambao wamepitia vitu kama hivi, wote walipoteza maisha, na hivyo vitoto vikaonekana vimepoteza maisha.
Nyingine zote alikuwa salama, alikuwa vizuri kabisa, ila siku ya kuzaa ghafla nguvu ya kuzaa haipo, ule msukumo haupo. Kuna mtu ananielewa vizuri? Lakini siku zote za mimba ya miezi 9 alikuwa salama vizuri kabisa. Ile dakika ya mwisho nguvu hamna. Maana Yesu, maandiko yanazungumza. Bwana Yesu asifiwe. Ulimwengu wa giza upo kazini kuhakikisha unakatisha tamaa kutafuta. Sema amina, ubarikiwe. Sema leo leo hii kwa damu ya Yesu, nguvu yoyote ya giza iliyopo kazini kunifuatilia hatua zangu za mafanikio, kwa damu ya Yesu na ilipua moto kwa jina la Yesu aliye. Sema amina, ubarikiwe.
Kumbe ni michezo tu imefanyika.
Ndiyo.
Kwa hiyo kumshirikisha Mungu ni faida kuliko kuwashirikisha wanadamu, maana huwezi kujua anayekuwazia, anayezuilia mambo yako ni nani, aliyezuia uzazi wako ni nani, aliyezuia baraka yako ya kuinuliwa ama uzalishaji wako katika kazi za mikono ni nani.
Amina. Ndiyo.
Kwa hiyo ndugu mtazamaji, Yesu apate kukusaidia na kukutia nguvu. Mtafute sana Yesu, pambana na roho ya kukata tamaa na usikubali kukatishwa tamaa, kwa sababu ukikatishwa tamaa huwezi kufika mbali.
Kata tamaa. Katisha tamaa. Mbali.
Yusufu angekubali kukatishwa tamaa asingefika mbali.
Yafika. Amina.
Ina maana kujipa moyo kwake, Mungu alifungua mlango akapigwa bei akauzwa, kumbe ndo anaelekea kwenye ndoto zenyewe.
Kwenye kusudi.
Kumbe akaenda kwenye kusudi la Mungu. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, Mungu akubariki. Na Kuhani Esther, labda kwa kumalizia tumwambie tu ndugu mtazamaji jambo, tamka ka kitu kadogo, na pili hebu muelekeze tu kwa ufupi.
Ndugu mtazamaji, Loeva Ministry, ibada zetu tunakuwa tuna ibada siku ya Jumanne. Jumanne tunakuwa na ibada ya uponyaji na ufungulivu. Ni ibada kubwa sana, tunakukaribisha. Ibada inaanzia majira ya saa 9 alasiri. Karibu Loeva Ministry, uje ukutane na uponyaji wako kupitia kuhani wa Yesu, Kuhani Eliah Abel Haule. Na siku ya Ijumaa kuhani wa Yesu anakutana na mtu mmoja mmoja. Karibu wewe mwenye matatizo sugu, wewe ambaye una magonjwa sugu, umeshatembea mahospitali mengi lakini bado haujapokea uponyaji, njoo kwa kuhani wa Yesu, Kuhani Eliah Abel Haule, utapata majibu ya matatizo yako. Pia ibada zetu za Jumapili, Jumapili ibada inaanza saa 3 asubuhi. Karibu Loeva Ministry, uje upate kukombolewa, uje upate kubarikiwa, uje upate kuinuliwa, uje upate amani mpya kutoka kwa Yesu Kristo wa Nazareth ambaye anamtumia kuhani wake, kuhani wa Yesu Eliah Abel Haule.
Lakini pia vile vile, ndugu mtazamaji, siku ya Ijumaa kuhani anaonana na mtu mmoja mmoja, na ni siku ambayo pia inaambatana na matendo makuu ya Mungu.
Ndio. Ndio.
Una mambo sugu yamekusumbua kwa muda mrefu, huna wa kumweleza, huna pa kuongelea.
Ndio.
Unajua pia hata unaweza kukata tamaa, kunaweza kukampata mtu kwa sababu hana pa kusemea kile kinachomsibu.
Ndio.
Mungu akusaidie, Mungu akuwezeshe, Mungu apate kukutia nguvu. Njoo hata siku ya Ijumaa, hata wiki hii pia ataonana na watu.
Ndio. Na watu.
Na kuanzia ile majira ya saa 1 asubuhi mpaka majira ya saa 9:30 anakuwa anaonana na watu.
Ndio. Na watu.
Kwa hiyo ndugu mtazamaji, karibu, unakaribishwa kwenye siku ya Ijumaa pia ufike upate ufungulivu na upate kutoa yale yaliyomo moyoni mwako.
Amina.
Unajua kwa Esther, mtu akikusikiliza yale ulionayo moyoni, kukata tamaa lazima kukimbia, kwa sababu kuhani ametenga hiyo siku kwa ajili ya kusikiliza shida za watu, na yeye mwenyewe pia yapo ya sirisirini, unaweza usimwambie, lakini anakuambia A to Z kinachokusumbua na nini cha kufanya.
Ndio. Amina. Kabisa. Ndio. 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 Amina. Amina.
Sio anakuambia kinachokusumbua tu, anakuambia na kinachokusumbua ni hiki, lakini vile vile namna kutoka katika roho hiyo ya kukata tamaa ni hivi.
Ndio.
Kwa hiyo Mungu akubariki na Mungu akutie nguvu na Yesu akukumbuke. Na karibu, tunakukaribisha, tunakupenda kwa jina la Yesu. Tunasema bye bye.
Bye.